Lakini siku hii ya leo nakwambia mtu wa Mungu, yuko Mungu mwenye huruma, yuko Mungu mwenye nguvu na uwezo, anakwenda kuondoa kila tatizo na kila msababishaji wa tatizo hilo. Haleluya. Usiogope, amini tu. Umenungunika kwa muda mrefu ukisema kwa nini? Mbona kila siku ninaombewa? Mbona kila siku mtumishi ananiambia nipokee? Mbona bado? Ni kwa sababu ya hawa wasababishaji waliokaa, wengine ni wa ndani ya familia na wanachoka vile unapitia mateso, wanachoka vile unapotangatanga, hatimaye wanakuita jina la kutangatanga, hata ukifa haujui utazikwa wapi. Lakini leo Bwana anakwenda kurejesha. Roho Mtakatifu, ninaomba neema yako. Roho Mtakatifu, ninaomba neema yako. Ninaomba neema ya utulivu.
Asante, Oh, Baba, asante.
Jesus. Karabasika. Asante Roho Mtakatifu. Asante Yesu. Nyuma ya tatizo unalopitia yuko msababishaji. Ili jambo baya litokee kwenye maisha yako, yuko msababishaji kama nilivyosema. Haleluya. Ili mauti ije kwako, yupo msababishaji wa hiyo mauti. Ili wewe ukataliwe na mume wako, ukataliwe na familia yako, ukataliwe na ndugu, hata marafiki wa kukataa, yupo msababishaji wa wewe kukataliwa. Umasikini uliopitiliza kila siku, hata ukianza biashara haikui. Unalima wenzako wanapata, lakini wewe vinafia shambani, lakini wenzako wanavuna.